Kwamba watu wana wanafunzi wako mashuleni, wengine kwa mfano tunakwenda India, kuna wagonjwa ambao ama watu wanapanga kwenda kufanya labda checkups kule India na nini. Kwa hiyo kwa mpango huu wa Kibubu utaweza kuwasaidia ili mtu aweze kujipangilia. Kama ana mwanafunzi anarudi Disemba ama June, ni rahisi sana kuweza kubook na kuendelea kulipa kidogo kidogo ili aweze kufikisha ile nauli ya yule mwanafunzi, ama kama ni huyo mgonjwa, ama hata wafanyakazi kwenda likizo. Wanaweza kuweka nini? Kuweka kidogo kidogo ili iweze kuwasaidia wakati wa likizo waweze kusafiri kwa ndege.
Labda ningependa kufahamu hivyo vigezo na masharti ni vipi? Hebu vizungumzie.
Tunaposema vigezo na masharti, kwenye tiketi zetu zipo za bei tofauti tofauti. Kwa hivyo kila tiketi inakuwa na masharti na vigezo vyake kulingana na ile bei. Kwa mfano tiketi ya daraja la biashara, vigezo vyake haviwezi kuwa sawa na tiketi ya daraja la uchumi. Yes, kwa hiyo vigezo vya masharti vitakuwa vile ambavyo vinatumika katika tiketi zetu za kawaida. Kwa mfano unapoahirisha safari, kuna kiasi ambacho kinakatwa kulingana na ile tiketi ama ile daraja ambalo umenunua, na kuna madaraja mengine ambayo ukiahirisha safari unarudishiwa kiasi chako chote. Kwa hivyo vigezo na masharti yatazingatiwa kulingana na lile daraja au ile klasi ambayo umenunua tiketi au umefanyia booking ya hiyo tiketi.
Basi kama hakuna maswali mengine, tunapenda kuwashukuru kwa kufika kwenu, na tunategemea kwamba hizi habari zitawafikia wananchi na wananchi pia wataweza kutumia huduma hizi kupitia mpango wa Kibubu. Tunachokifanya hapa ni kwamba Bwana Edward amesema kwamba unatanguliza 50,000, labda unaweza kufanya booking nauli yake labda ni 300,000. Kwa hiyo ukitengeneza 50,000, sasa wewe utaendelea tuseme utaendelea kuweka ile kidogo kidogo mpaka unapomalizia yale malipo ya ile ticket. Lakini pia ile ticket kwa sababu inakuwa na muda fulani kwamba wewe umelipa, ndio inatakiwa kwamba uangalie kwamba ile pesa unayotakiwa kulipa ni kiasi gani na muda gani unatakiwa kusafiri. Na hapo sasa ndipo wewe unajipangilia kwamba nitalipa 50 ya kwanza, labda ya pili labda nitalipa 100,000 ama nitalipa namna gani kulingana na ule muda uliopangiwa wa ile ticket. Kwa sasa kwa sababu tunasema ni kulipa kidogo kidogo, hatuwezi kupangia kwamba ulete 200,000, 100,000, hatuwezi. Ni wewe mwenyewe unafanya bajeti yako na unapanga safari yako, halafu unalipa kidogo kidogo kulingana na wewe mfuko wako unavyo kwamba watu wana wanafunzi wako mashuleni, wengine kwa mfano tunakwenda India, kuna wagonjwa ambao ama watu wanapanga kwenda kufanya labda checkups kule India na nini. Kwa hiyo kwa mpango huu wa Kibubu utaweza kuwasaidia ili mtu aweze kujipangilia. Kama ana mwanafunzi anarudi Disemba ama June, ni rahisi sana kuweza kubook na kuendelea kulipa kidogo kidogo ili aweze kufikisha ile nauli ya yule mwanafunzi, ama kama ni huyo mgonjwa, ama hata wafanyakazi kwenda likizo. Wanaweza kuweka nini? Kuweka kidogo kidogo ili iweze kuwasaidia wakati wa likizo waweze kusafiri kwa ndege.
Labda ningependa kufahamu hivyo vigezo na masharti ni vipi? Hebu vizungumzie.
Tunaposema vigezo na masharti, kwenye tiketi zetu zipo za bei tofauti tofauti. Kwa hivyo kila tiketi inakuwa na masharti na vigezo vyake kulingana na ile bei. Kwa mfano tiketi ya daraja la biashara, vigezo vyake haviwezi kuwa sawa na tiketi ya daraja la uchumi. Yes, kwa hiyo vigezo vya masharti vitakuwa vile ambavyo vinatumika katika tiketi zetu za kawaida. Kwa mfano unapoahirisha safari, kuna kiasi ambacho kinakatwa kulingana na ile tiketi ama ile daraja ambalo umenunua, na kuna madaraja mengine ambayo ukiahirisha safari unarudishiwa kiasi chako chote. Kwa hivyo vigezo na masharti yatazingatiwa kulingana na lile daraja au ile klasi ambayo umenunua tiketi au umefanyia booking ya hiyo tiketi.
Basi kama hakuna maswali mengine, tunapenda kuwashukuru kwa kufika kwenu, na tunategemea kwamba hizi habari zitawafikia wananchi na wananchi pia wataweza kutumia huduma hizi kupitia mpango wa Kibubu. Asanteni sana kusikiliza. Kwa fixed.
Kwamba unapobook tiketi yako kuna bei utaikuta, na ndio hiyo bei ambayo utalipa kulingana, utaweka kidogo kidogo ili uweze kufikia hayo malipo ya hiyo bei.
Ah, kwa nikibuku sasa hivi yani.
Vigezo na masharti yatazingatiwa kulingana na ile tiketi ambayo umeifanyia booking yako, kwa maana ya kwamba tutaangalia kwamba ile tiketi yako uliyochukua na vigezo vinasemaje. Kama kuna cha kurudishia utarudishiwa, lakini sio kwamba pesa yako itapotea. Kwa hiyo ni vigezo na masharti kuweza kuzingatiwa wakati mtu anaweka ile installment ya kwanza kwenye booking. Swali jingine? Swali jingine?